Unafanya kazi namna gani? Eh? Umeiba nini? Umeiba nini? Nyota na nini ingine? Watoto. Ana watoto?
Lakini hawako
Wako wapi? Wako wapi watoto? Ndoa iko wapi? Ndoa iko wapi? Hiyo ni nini sasa? What is that? Oh, mlimpea ndoa sio yake. Nyinyi ndio mlimpea. Nyinyi ndio mlimpea hiyo ndoa. Nyinyi wenyewe. Babake. Bomoa, toa hizo pete, toa zote, toa takataka zote, toa, toa, toa yote, tupa takataka zote, tupa takataka zote, toa zote kabisa. Ziko wapi? Weka hiyo crown hii. Put your crown. Toa hiyo kabisa. Toa yote. Weka chini. Bendera yako yote. Bendera yako yote shukisha. Queen. Queen. Queen wa wapi? Wa baharini. Ha? Umeshika wengi.
Queen, vunja madhabahu yako.
I restore your peace. I restore your joy. And I restore your blessings. You will never struggle again. In Jesus. Unaitwa nani?
Rose Wanjiku Maina, nimeokoka lakini naonanga ni kama sijaokoka. Naota hivi, naota hivi.
Kama nini unaota nini moja?
Kuna wakati naota nakomboa watu Uhuru Park, wakati mwingine naota nawapeleka baharini. Kuna wakati naota nikiwa na mkutano mkubwa nikikomboa watu, nikiwahubiria.
Hiyo Uhuru Park unaota unafanya nini? Unahubiria? Unawafungua.
Alafu hao wote nimeokoa, na wavuruta wote na wabeba na wapeleka baharini.
Ufanya nini?
Sijui.
Wanakufa huko.
Sijui nawapeleka na waacha huko.
Wanafanyiwa nini?
Sioni chochote, nikiwafikisha hapo ni hivyo.
Ni kitu unaona katika spiritual.
Naona in a spiritual world.
Wanaingia kwa bahari. Then
Ni hivyo tu.
Nini ingine?
Naweza hubiria mtu okoke ya ukweli physically. Hata nikakwambia chochote physically nitakataa.
Una hiyo
Niko na hiyo uwezo na sijui nitoa. Baada ya hiyo usiku naona nimekupeleka mahali sijui.
Huyo mtu umempeleka Na physically ukiombea mtu aokoke, then what happens?
Huyo mtu tu mahali sijui. Anaokoka cha ukweli physically na anaendelesha wokovu.
Umeniambia men take advantage of you.
Yeah.
How?
Wanakuja wananipumbia ni kuhani kama
watoto wako wako. Nimeniambia hapa watoto kuna wao, kuna wale wa kuzimu, kuna wale wa au baharini. Ulipata mimba kivipi? Maana ni spiritual. Umeniambia ako na watoto wa mwili na ako na watoto wa bahari. No? Yes. Demons zinalala hawa. Na watoto wa baharini, you know.
I know.
You know.
Wakiniangalia watashinda hapo like Mhubiri mwenye Yote.
Mhubiri sasa. Wanajua kwako. Na wewe unajua.
Mimi sijui. Na sasa ndio heri yao.
Umeniambia diviner anaweka maneno ya uongo kitumia Biblia. Si hiyo ndio kazi ya divine? Umeniambia yote hapa. Niambie unaingiaje kwa mawazo ya mhubiri? Si mhubiri anahubiri na wewe umekaa chini. Una control mind ya mhubiri aje aseme vile unataka.
Tu kuniangalia.
Akikuangalia Anakutamani.
ni hipo.
Akikutamani unawekaje vitu kwa mawazo yake? Mimi najua tu hiyo kukutamani ni connection.
Lakini sijui wanawekaje juu pia mimi sijijui mimi mwenyewe.
Ukiwaza kitu huyo mhubiri anafanya hivi vile umewaza.
Exactly. Jua watu wakianza kuniangalia nilipo.
Wewe utajua amekuangalia.
Nitajua tu na spirit. Hayuko comfortable. Anataka kuongea na mimi, utukaize.
Utajuaje yuko comfortable?
Maybe ataanza kutafuta mapasi na
wageni. Aito kina. Mshipa yote ndamalizia kwa ofisi. Na message inapoteanga namna gani? Ndoto unaota nini?
Ndoto naweza ona ukiwakuza watu ambao walikuwa kwa nyumba yangu.
Walikuwa kwa nyumba yako?
Hii ni hekalu.
Na hiyo nyingine?
Wakati naomba nikienda kanisani, lakini nisionekana na mchungaji. Ndio tu niabudu nitoke nile.
Kivaa unasikia nguo fulani na pai, unajiangalia kwa kioo, unasikia ndizi kama.
Na nasikia kuni decent, kama hii nasikia ikiwa decent.
Sasa nataka Rose uniambie hii. Roho divine inatumiaje imani va Mungu?
Ataanza kunifuata ORF, kuja kufanya tekutebili na wewe. Saa nikiona hivyo jime yangu ilikuwa imekuja kanisa, natoka. Naomba
Kwenda makanisa kima watu. We uncountable.
Nienda nasema iko at least nitaomba Mungu sitaona tena. Sasa tu anatoka hapo. Hata naweza kuwa nimepata mahali tunapatana tu, I don't know how they plan. I don't know.
Si wewe ni
Hata sipangi.
wewe hujapanga
Hata mapasta wengi nimebroke way. They use even sword kunitafuta like
use what?
hizi accounts zimefichika.
Wewe uko kwa Facebook, YouTube.
Hapana. Si huwa sipost but niko na account. I don't post.
Account ya wapi?
Account niko nayo TikTok, IG, WhatsApp, I don't post anything. Lakini wao watanitafuta na njia zote.
Usiku uliota ndoto, ukaota nini?
Za watu kwa mndamu yenu yesema.
Nikawafukuza. Then ukaamua leo kuja hapa. Unanifollow kwa Facebook ama unatry kuja hapa?
Sijawahi. Hata sijai kuboro. Nilisikia mama mwingine akisema atakunywa leo, kesho ataenda kwa botini asaiombe.
Mlikuwa mnakunywa?
Nilikuwa bado tunamhubiria, lakini wenye alisema hivyo nikaja, oh, kuna nikanaitwa Muturi. Nikamuuliza huyo ni wa wapi? Akaniambia ni waneno.
Dunia hii diviner shikagaje wa nikusikia roho nikiambia ni divine na kazi yake ni kushika wahubiri wale. Wewe ukiangalia ukisikiza mhubiri utajua mhubiri vipi?
Nitajua akianza kunitamani,
Utajua.
nitabaka rajui fulana vizuri.
Ukiwa hapo.
Nitajua hadi nkio pale na uwasirio byokwe niko na mama ngumi sana.
Sasa niulize, nielezee hapa. Diviner inashikanga wahubiri wiki namna gani? Because they can change your message.
Badala ya kuhubiri kuhusu Yesu, sasa uhajisipu wewe Rameu ibiri ni ndio juu umeniona message watu wanafikiria ni wao wanapewa, lakini ni nini napewa? Ndio nimuone ni mzuri.
Waje. Akisha kupenda ti atman mamshika. Unaweza fikiria nini la sema?
Ataanza kujigamba, ataanza yani kujisifu. Mimi ni mtu wa maana fani. Hata kama alikuwa kwa preaching ya Yesu ameondoka kwa pasi.
Do. Ajihubirie
Ya sasa ajifikirie mwenyewe. But kanisa itafikiru anawapreachia zenye Mungu amemuinua, lakini ni nini ananiambia kuhusu umaarufu wangu wake.
kuhusu umaarufu na utajiri wake ndio umpende. Ungependa kuokoka leo.
Mpaka sauti hatukusikii.
Umeona kuna Mungu na kuna watumishi wa Mungu.
Nilipata mlevi nikamhubiria ndio okoke. Sasa akaniambia, nilimhurumia tu juu alikuwa mama na mtoto. Akaniambia hata akalewa vipi ataenda kwa Muturi amuombe. Kamuuliza Muturi yupi? Akaniambia waneno. Kamuuliza kwa Ng'ang'a. Akaniambia ya. So after kukakaa nikaanza kusearch juu ndani yangu nilikuwa nasikia nahitaji deliverance, a massive one. Juu leo najielewa, kesho yake naamka sijielewi kabisa. Nilikuwa nimebeba uzito wa altars. Kuna crowns nilikuwa natoa zenye sikuwa najua ninazo.
Crowns.
Yeah.
Wewe ni diviner.
Yeah, sikujua, sikuwa najua.
Ukujua wewe ni diviner.
Sikujua.
Unasoma Biblia.
Nasoma Biblia mwanzo hadi mwisho.
Wewe.
Na pia vitabu mingi sana hadi bookshop mi huenda juu ya Biblia. I just go to buy a Bible.
You buy and you read.
I read, yeah. Namaliza hiyo.
Uliniquotia Psalms 51, unajua scriptures.
Yes.
Na ulikuwa unasikia kuna kitu haingii.
Nilikuwa nasikia ndani yangu.
Can you remember how it started? Anzaje?
Nilianza kusoma Biblia.
No, hii habari ya kwenda baharini.
Hii ya kwenda baharini ilianza nikiota, nikikuhubiria leo unaokoka kabisa. Na hadi nikikupata next month umeokoka. Lakini mimi najua hapo nilikutoa nikakupeleka baharini bila kujua. Sasa nashindwa hii bahari nilikuwa nawapeleka aje? That's what nilikuwa najiuliza.
Roho ya diviner ilisema ati yeye ni roho ya diviner, anatumia neno la Mungu. Sasa ukienda kanisani, what happened? What happens?
Nikienda kanisani nitakaa, nilikuwa nasikia ndani yangu niko na mwito sana, lakini singekaa hapa mbele juu nikikaa hapa mbele kama mchungaji hajasimama vizuri ataanza kunifuata. Nilikuwa nakaa huko nyuma kabisa, najificha, atanipata tu.
Unajificha na bado atakupata. Umeenda makanisa mangapi?
Hata sijui.
Mingi. Unaenda Unakamata.
Naenda nataka kuwa member.
Unakuwa member. Twende.
Nataka kuwa member, nikuwe mshirika wa kawaida. But hii roho niliambiwa inanitumikisha sana. Sielewi. Hata naweza kaa huko mwisho ama nifike kwa gate, nikienda kurudi usikie pastor amesema kuna msichana nimeona pale mwite.
Mnanisikiza? At the end of the service.
Yeah.
Upatiwe nini, chairman ama uwe chair lady?
Sasa nikiona hajasimama vizuri mimi natoroka. Juu kumbuka sijui ni nini iko ndani yangu.
Wewe hujui.
Mimi na seek Mungu ya ukweli.
Lakini sasa hiyo mhubiri atamalizaje ama wewe hutaki kujua? Ukisha
Mimi nishatoroka sasa ni hivyo.
umechomoka, umeenda unaingia kanisa ingine. The same thing.
The same thing.
Unaingia ingine. The same thing. Wewe ndani yako ulitamani kuokoka.
Yeah, nilitamani kuokoka.
Ulitaka kuokoka.
Ni kweli.
Maana hapo uliniambia Bishop, niombee mimi niokoke sasa. Mimi nataka kuokoka.
Yeah, after maombi ya deliverance ndio nilijielewa sasa.
What is the difference between that time and now?
This time I'm very keen. Na nasikia conscience yangu imerejeshwa.
What is conscious?
Like ile kitambo ningefanya makosa nifikirie nitatubu. Sasa hivi naogopa kukosea Mungu.
Oh, mbeleni ungesikia? Mnaelewa dhamiri sasa?
Wacha tu nikose nitatubu.
You listen. Ungesikia?
Wacha nikosee nitatubu. Lakini sasa hivi nasikia sitaki kumkosea Mungu.
Unaweza kuavoid hiyo in advance kwa sababu roho imerudi.
Yes. Yes.
Na ndoto zako sasa
Zimerudi.
unaota nini? Uliniambia ulikuwa unaota ukipeleka watu baharini.
Yes.
Tangu nikuombee umeota vipi?
Wakati mwingine nimeota malaika wakiimba. Leo nimeota wakinitafuta sana.
Mama huyu ana haja ya kutoka. Huyo mume uliyemuoa, ulikuwa umechumbiwa na mtu akaenda Marekani,
Akaenda.
ukaolewa na mtu mwingine. Ilifanyikaje mpaka ukawachwa na huyo ukachukuliwa na huyu?
Hata sijui juu nilianza.
You can't explain.
I can't explain juu wako
Nataka unikatie hapo mahali sema sisi ndio tulimzuia.
Ni kuhani kama kuna mwingine nilikuwa ni travel US.
Sauti ilitoka.
Akaniambia huyu ndiye bwanangu, yule mzee tulikuwa tuende naye US, lakini sio bwana. Nilikuwa nishaolewa, nikapata watoto wawili. Akanitesa miaka 6 sana, nikatoka.
Na una nilikuwa kwa na boyfriend pesa. Umesikia hapa vile ameniambia hawa ndo wanapeananga wrong marriage. Unaolewa na the wrong. Lakini bwana yake yuko majuu.
Kuna, yes, I had a boyfriend, A billionaire.
Alikuwa kuoe.
We lost contact. Nikamkataa, hata sijui nilimkataa kwa nini, hajai nitenda mambo.
Kama ukosea. Ikaenda hivi tu, huyu mtu alikuolea wapi?
Alinionea Kiambu Town.
Yabuta ulikuwa umeokoka.
Nilikuwa nimeokoka
Kaoka. What happened?
huyo mtu. Tukoano, haendangi kanisa. Nikimwambia tuende endi kanisa.
Ndi kanisani na wewe ulikuwa umeokoka.
Nikasirisha, nikajipata kwake, tukakaa na yeye like a few months, tukakaakaa tukaona kwa hoteli at that time, nikafutwa. Sasa nikaenda kutafuta kazi hiyo town center, tukakutana. Ya, nilikuwa nimeajiliwa na mwingine huko Kiambu, but venye tukapatana na huyu kila kitu ikaisha, so I had no choice.
Sasa ukachukuliwa ni huyu mwenye watoto. Then huyo wa kwanza ni wewe ulitoka ama ni huyo alikutoa?
Mimi nilikataa, nilisikia sinitaki, lakini hajai nikosea.
Akukosea kumsi ukakuja kwa huyu.
Nikaenda kwa huyu.
Alikuwa na pesa.
Alikuwa na pesa lakini sio sana. Yule nilikataa alikuwa na pesa kumliko na alikuwa na mzuri sana. Hajai nitesa.
Hajakukosea.
I don't know what happened.
Sasa mkaenda huyo na umeokoka, ukaanguka.
Nimeokoka.
Mkaenda Kiambu. Then apata watoto. Kutandika. Kukutesa.
Kabisa.
Ni alikwambia utoke ama ni wewe ulitoka tu?
Nilisikia sauti usiku midnight, niliita movers at night kuhamisha, nikahama sasa.
Kaanza maisha.
Nataka muelewe diviner ni nini? Inakuwa na nini? Twisted how?
Twisted. Ni kama sasa hivi kesho Mungu amekuahidi gari.
Nitakwambiaje? Iko founded lazima upate gari hii date fulani. Sasa wao wako na hizo information. Utasema, oh, ni mtumishi fulani aliniombea.
Ukapata gari.
Ukapata gari.
Kwa hivyo shetani anaweza fanya miujiza.
Yeah. Lakini ni information yenye akofanya.
Yes, wanatupa fimbo inakuwa nyoka. Si mnaelewa hiyo? Sasa mnafikiri iliisha na wako na watu wao katika spiritual world. They are there. They are doing things. Sasa ukafanya partnership na wao. Wakakuombea, wakakuwekelea mkono,
Wakaniombea. Lakini sikujua.
ukujua.
Then from a long time ndipo nimekuja kurealize sijakuwa nikiishi maisha yangu. Juu kama 6 years naweza kuwa nimeolewa kwa ndoa yenye sio yangu.
How?
Ni kumaanisha hiyo time yote nimeishi maisha sio yangu.
Umeolewa mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja tu. Lakini unasikia hiyo si maisha yako. Mtu anaweza ingia in the wrong hands.
Yes, yes.
Unaweza jikuta umefanya maagano na wrong person.
Yes.